Somo la leo andika back to your divine position, kurudi kwenye nafasi yako ya kiungu. Back to your divine position, kurudi kwenye nafasi yako ya kiungu. Hallelujah. Amen. Si utakuwa umeshaandika au bado unacharaza? Back to your divine position, kurudi kwenye nafasi yako. Mimi nitaandika nafasi yangu, wewe andika ya kwako, usije ukaniandikia kurudi kwenye nafasi yako wewe mwalimu. Mimi naandika ya kwangu, wewe andika ya kwako. Si tayari eh? So back to my divine position, ama kurudi kwenye nafasi yangu ya kiungu. Kule nje tayari? Kama tayari sema tayari. Hebu tusomeeni mmeandikaje? 1, 2, 3, tusome. Wala sio nyie, ni wale walioko kule nje. Kule nje 1, 2, 3, soma. Huku ndani tusome. Wow. Kila alichokiumba Mungu alikipa nafasi ya kiungu. Chochote au kila alichokiumba Mungu alikipa nafasi yake ya kiungu ili kiweze kuishi. Kwa hiyo sio mwisho wa sentensi. Chochote au kila alichokiumba Mungu alikipa nafasi yake ya kiungu ili kiweze kuishi. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu alikiumba kilitengenezwa na nafasi yake ya kiungu, na ili kiweze kuendelea kuishi lazima kiendelee kuwa connected na ile nafasi yake ya kiungu. So chochote ambacho Mungu alikitengeneza, chochote ambacho Mungu alikiumba, alikipa nafasi ya kiungu, na ili kiendelee kuishi lazima kiendelee kuwa connected na ile nafasi ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. So chochote kinachojitenga na nafasi ya kiungu lazima kife. So ili kuua kila ambacho Mungu alikitengeneza, wala usitafute sumu. Ili kukiangamiza chochote ambacho Mungu alikitengeneza, wewe kidisconnect, kitoe, kitenge na ile nafasi yake ya kiungu. Hii ni kwa sababu uhai wa kitu, uzima wa kitu, uhai wa kitu uko connected na nafasi ya kiungu iliyotolewa na Mungu ambaye alikiumba hicho kitu. So ili kitu fulani kife, kitoe kwenye nafasi yake ya kiungu. Unanielewa mtu wa Yesu? Unanielewa vizuri? Kwa mfano, Mungu alipomuumba samaki alimpa nafasi ya kuishi ambayo ni maji au majini. So ili kumuua samaki usitumie gharama ya kununua sumu. Ukifanikiwa kumtoa samaki kwenye maji ukamweka kwenye nafasi nyingine ya nchi kavu, huyo samaki atadanja. Si kwa sababu ya sumu, ni kwa sababu ametoka kwenye ile nafasi aliyopewa na Muumba. So Mungu alipoumba chochote alikipa nafasi kwa ajili ya kusurvive na kwa ajili ya kuishi. Kwa hiyo uhai wa chochote kilichotokana na Mungu, ikiwemo mimi na wewe, uhai wa chochote kilichotengenezwa na Mungu huwa unaamuliwa na ile nafasi ya kiungu ambayo Mungu aliipatia kitu hicho. So chochote kilichotengenezwa na Mungu kikijitoa kwenye nafasi ile ya kiungu lazima kife. Mungu alipomtengeneza binadamu, binadamu naye alipewa nafasi ya kiungu. Kumbuka, uhai wa chochote umefichwa kwenye ile nafasi ya kiungu. Uhai wa chochote umefichwa kwenye ile nafasi ya kiungu. Tuzungumzie vegetation, uoto wa asili, tuzungumzie miti. Unapoona mti umeshaini mahali, ukiwachanisha na ardhi, ule mti utakufa kwa sababu umeutoa kwenye nafasi yake ya toka kutengenezwa. So chochote ambacho Mungu alikitengeneza Alikiweka kwenye mazingira yake ambayo sisi tunaita divine position au kinafasi fulani cha kiungu. So ili mtu ukauke, ili mti usizae tena, usihangaike kutafuta sumu, badala yake uachanishe na ardhi. Ule mti hata kama utautupa kwenye maji lazima utakufa, kwa sababu uhai wa mti umekuwa connected na ardhi. Binadamu naye alipotengenezwa ni kama samaki, ni kama mti. Kuna pale ambako Mungu alimpanda binadamu, na ili huyu binadamu aendelee kuzaa lazima abaki kuwa connected na nafasi ya kiungu. Ili mti uendelee kuzaa lazima uendelee kuwa connected na udongo ama ardhi. Ili samaki aendelee kuishi lazima aendelee kuwa connected na nafasi ambayo inaitwa bahari au mto au bwawa la maji. Ili binadamu aendelee kuishi na kuzaa lazima abaki kuwa connected na nafasi yake ya kiungu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 15 inasema hivi. Mwanzo 2:15.
Mwanzo 2:15 Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden.
Akamweka katika Alright.
Bustani ya Eden.
So Bwana Mungu akamtoa, yani baada ya kutengeneza product, bidhaa inayoitwa binadamu, Mungu akaitoa akaiweka. Aha. So binadamu kuna mahali aliwekwa na Mungu, kwa sababu alipomtengeneza samaki alimtoa, akamtoa kwenye kiwanda chake, akamweka baharini au kwenye maji. Na Mungu alipomtengeneza binadamu kwenye Mwanzo 2:15 akamtoa akamweka. So binadamu kuna mahali aliwekwa na Mungu, na hapo mahali alikowekwa ndiko napaita divine position au nafasi ya kiungu. So kila mtu ana nafasi ya kiungu kwa ajili ya yeye kuendelea kuishi. So utakuwa unanielewa? Kila mtu ana nafasi ya kiungu kwa ajili ya yeye kuweza na kuendelea kuishi. So ili usizae matunda, ili usiishi kwenye kile ulichokusudiwa, ili utoke kwenye channel, uhitaji kutafuta watu wa kukufanyia chochote. Badala yake unapaswa tu kujitoa kwenye ile nafasi ya kiungu. Utakuwa ni samaki aliyetolewa kwenye maji, lazima ataangamia. So kuangamia ni baada ya kutoka kwenye nafasi ya kiungu ambayo Mungu alituweka sisi. Samaki tunaowajua wote duniani, Mungu aliwaposition na akawaweka kwamba ninyi ili muendelee kuishi mtakaa kwenye maji. Ninyi miti, iwe ya matunda, iwe ya mbao, iwe ya kivuli, ili muweze kuishi na kukua lazima muwe connected na ardhi. Kwa hiyo mti wowote, haijalishi ni wa Afrika ama ni wa kizungu ama ni mazingira gani, lazima mti wowote ubaki kuwa connected na ardhi, kwa sababu ardhi ndio nafasi ya kiungu. Sio watu wa mazingira waliamua kwamba miti iwepo alafu ikae kwenye ardhi. Mungu alipotengeneza mti aliuconnect na ardhi. So ili uendelee kukua lazima uhakikishe kwamba uko connected na nafasi yako ya kiungu. So popote ambako hakuna ukuaji ni ushahidi kwamba huyo binadamu ametoka kwenye nafasi yake ya kiungu. Kama hakuna maongezeko ni ushahidi kwamba binadamu huyo ametoka kwenye nafasi yake ya kiungu. Yesu alisema mti usiozaa au tawi lisilozaa, mimi ambaye ndiye mti lazima nijitenge na asiyezaa. Kwa hiyo ukijitoa kwenye nafasi yako ya kiungu, hata kukataliwa ni nje nje, na si binadamu atakaye kukataa, mbingu ndio itakayo kukataa. So kibali cha binadamu kiko kwenye nafasi ya kiungu. Kibali cha samaki kiko kwenye ile nafasi ya kiungu. Sio samaki aliyeamua kwamba nitaishi majini. Yule aliyetengeneza samaki ndiye aliamua kwamba huyu samaki namtoa, alafu ataishi kwenye maji.
Samaki akitoka kwenye maji atakufa na hautamhitaji tena. So kibali cha mtu, maisha ya mtu, matunda ya mtu, maongezeko ya mtu yamefungamanishwa na nafasi yake ya kiungu. Unanielewa? Sasa kadri tunavyoendelea utanielewa nafasi ya binadamu ni ipi. Kama nafasi ya kiungu ya samaki ni maji, kama nafasi ya mti kiungu ni ardhi, je, nafasi yetu ni ipi? Tutafika hapo. Kutoka kwenye nafasi yako ya kiungu ni kutoka kwenye baraka zako. Kwa sababu mti unakuwa na matunda unapokuwa connected na ardhi. Kwa hiyo matunda ya mti yanaamuliwa na chanzo au ile nafasi ya kiungu. Kwa hiyo kutoka kwenye nafasi yako ya kiungu ni kutoka kwenye baraka zako. Lakini pia kinyume chake ni kweli, kurudi kwenye nafasi yako ya kiungu ni kurudi kwenye baraka zako. Hakuna ukata kwenye nafasi yako ya kiungu. Hakuna kupungukiwa kwenye nafasi yako ya kiungu. Haya masuala ya ukata, haya masuala ya uwaba, haya masuala ya kuishiwa, haya masuala ya yote mabaya ambayo nayaita mabaya ya kiuchumi na ya kiroho ni baada ya binadamu kutoka kwenye nafasi yake ya kiungu. Unanielewa mtu wa Mungu? Mwanzo 3:9. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 9. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 9 anasemaje?
Bwana Mungu akamwita Adamu.
Bwana Mungu akamuita Adamu.
Akamwambia, uko wapi?
Akamwambia, Wait. Huyu mwanaume alipewa nafasi yake ya kiungu. Baadaye akatoka kwenye nafasi ya kiungu. Baada ya kutoka kwenye nafasi ya kiungu, Mungu akaanza kumtafuta. Kwa tafsiri hiyo, huyu jamaa alifanyika mzururaji baada ya kutoka kwenye nafasi ya kiungu. Hapo awali Mungu alikuwa anakutana naye uso kwa uso. So nafasi ya kiungu inakuwezesha kukutana na Mungu. Yaani kukutana na Mungu inakuwa ni kawaida na desturi. Haitakuwa ushuhuda kwamba Yesu alinichukua akanionyesha malaika. Unajua mpaka leo kuna Wakristo kuona malaika ni ushuhuda. Atasimulia mwezi mzima kwamba aliona malaika. Hivi ni vitu vya kawaida sana kwa Mkristo pale ambako hajawa disconnected, pale ambapo hajatengwa na nafasi yake ya kiungu. Huyu Adamu, huyu mama na huyu baba, Mungu aliwaambia mko wapi? Kwa tafsiri hiyo walitoka kwenye nafasi yao ya kiungu, mbingu ikaanza kuwaulizia. So unafanyika mzururaji pale unapojitoa kwenye nafasi yako ya kiungu. Lakini again unatengwa na Mungu pale unapotoka kwenye nafasi yako ya kiungu. Unatengwa na Mungu au unajitenga na Mungu pale unapotoka kwenye nafasi yako ya kiungu. Kama unanielewa sema sielewi. Funga macho yako. Sema Roho Mtakatifu, ninaelewa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Aha. Kabla ya Mwanzo 3:9, huyu mtu alikuwa na chat na Mungu. Haikuwa miracle. Alikuwa na chat na Mungu. Habari za leo jioni, na sio mahitaji, kwa sababu kwenye nafasi ya kiungu character ya pale hakuna mahitaji. Yaani mtu aliyoko kwenye nafasi ya kiungu hawezi akawa na mahitaji. Biblia inasema hivi, hawatataka kitu kilicho chema walioko kwenye nafasi ya kiungu. Si kwamba wapendi yaliyo mema, ni kwamba kabla hawajahitaji yako pale. So kwenye nafasi yako ya kiungu hakuna uhitaji. Hakuna saa samaki anapiga dive kwenye maji alafu hapo hapo anasema ningekuwa na maji. Hakuna saa mizizi ya mti inasema jamani tungepata udongo. So aliyoko kwenye nafasi ya kiungu hawezi akawa mhitaji. So mahitaji tulionayo leo ni ushahidi tosha kwamba tumetoka kwenye nafasi ya kiungu. Ukimsikia samaki anaomba maji ni ushahidi kwamba ametoka kwenye nafasi yake ya kiungu. Ukisikia mizizi ya mti fulani inaomba udongo ni ushahidi kwamba huo mti umetoka kwenye nafasi ya kiungu. Na nimesema nafasi ya kiungu ni ile nafasi ambayo Mungu alipanda chochote alichokitengeneza ile siku ya awali. Mwanzo 12:1. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa vizuri? Haya, Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Aha.
Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Mwanzo 12:1, rudia tena.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako.
Wait, anasema toka wewe. Kwa tafsiri hiyo, baraka za mtu ziko kwenye zone fulani, ziko kwenye nafasi yake ya kiungu. Ibrahim kwa muda wa miaka 70 na alikuwa nje ya nafasi ya kiungu. Mungu akamwambia, ni ngumu sana wewe kununua kuku, ni ngumu sana wewe kununua tofali, naomba utoke hapo uende kwenye zone, kwenye ukanda wa baraka zako. Kwa tafsiri hiyo, Mungu alichokifanya, alimrudisha Ibrahim kwenye nafasi yake ya kiungu, ndipo akaanza kuona baraka. Kwa tafsiri hiyo, mateso yataendelea ni hadi mwanamke mmoja na mwanaume mmoja leo amefanya maamuzi ya kutoka na kurudi kwenye nafasi yake ya kiungu. Mungu anamwambia Ibrahim, nataka nikufanye baba wa mataifa, nataka nikufanyie 1 2 3, nataka nikufanye baba wa watoto wengi, lakini naomba kwanza toka. Toka. Hii inaonyesha dhahiri kwamba kuna position, kuna nafasi fulani mimi nao tunapaswa kuikamata ya kiroho, ambao toka hapo baraka zitakuwa maombi, zitakuwa ni lifestyle. Sasa swali langu ni hili, nafasi yetu sisi wanadamu ya kiungu ni ipi? Kama nafasi ya samaki ni majini, nafasi ya mti ni ardhi, sisi wanadamu, kwa sababu unajua hakuna samaki ambaye nafasi yake ni baharini, alafu mwingine nafasi yake ni forest, alafu mwingine nafasi yake ni kwenye udongo. Samaki wote, haijalishi ni aina gani, iwe ni kibua, iwe ni kitu gani. Ndio mwisho wangu wa kutaja aina za samaki. Mimi am very aware na ndizi, sijazaliwa kanda ya ziwa. Lakini hakuna samaki ambaye mwingine anaishi forest, mwingine anaishi, samaki wote wanaishi, wanadamu wote na sisi kwa pamoja tuna nafasi ya kiungu inayofanana. Sasa swali langu ni hili, ni nini nafasi ya kiungu ya binadamu ambayo sisi tunapaswa kurudi katika hiyo? Very simple, kutumika. Unajua mwingine alikuwa anasubiri nitaje labda Eritrea, Somalia, Mongolia, China chini. Very simple. Nafasi ya binadamu. Please, naomba unisikilize na unisikilize vizuri sana. Binadamu alipotengenezwa na Mungu, nafasi yake iliyobeba baraka zake, nafasi yake iliyobeba utele, nafasi yake iliyobeba mema ni kutumika. Kwa hiyo nafasi yangu ya kiungu, nafasi yako wewe ya kiungu ambayo leo tunasema ni back to our divine position, kurudi kwenye nafasi yetu ya kiungu, hiyo nafasi inaitwa nini? Naomba usiniangalie namna hiyo, nifate neno baada ya neno. Unajua mwingine anasema, hivi ndio hiyo. Twende taratibu. Sababu ya wewe kutolewa Misri ni ili kutumika. That is one. Sababu ya wewe kuokolewa ni ili kutumika. Sababu ya wewe kutolewa Misri ni ili kutumika. Sababu ya kupona ugonjwa fulani mwaka fulani ni ili kutumika. Na baraka za binadamu ziko kwenye kumtumikia Mungu. Sasa utanisikiliza vizuri. Utumishi ni ushahidi kwamba umemchagua Mungu wa aina gani. Ndio maana Yoshua anasema hivi, kama mnataka kutumikia miungu ya Baali, songa mbele, lakini mimi namtumikia Mungu fulani. So utumishi unaonyesha ni yupi ni Bwana kwenye maisha yako. Utumishi ni unaonyesha kwamba ni yupi ndiye Bwana kwenye maisha yako. Sio tu lips, sio tu mdomo. Hata Yesu aliambia Mafarisayo kwamba mnasema mimi ni Bwana ni Bwana, lakini mioyo yenu iko mbali. So Bwana anathibitika kwa kutumika. So kurudi kwenye nafasi yangu ya kiungu ni kurudi kwenye kufanya nini? Kutoka kwenye nafasi yangu ya kiungu ni kutoka kwenye nini?
Samaki anakufa anapotoka kwenye maji. Hiyo si tunakubali? Binadamu anakufa anapotoka kwenye nini? Kwenye kutumika. Mti unapouachanisha na ardhi unakufa. Binadamu anapojiachanisha na kutumika anakufa. So Mungu alipomtengeneza binadamu alimweka kwenye kutumika. So kila unapotumika unathibitisha kwamba ni yupi ni Mungu kwako. Lakini namba 2, kila unapotumika maana yake unaimarisha connection yako na chanzo cha mema yako. Sasa nisikilize, hatutumiki kwa ajili ya Mungu, tunatumika kwa ajili yetu. Kwa sababu hata nisipotumika anabaki kuwa niko, anabaki kuwa Jehova Hashopet. So utumishi wetu si kwamba unamuedit Mungu. Utumishi wetu si kwa ajili ya Mungu. Faida zote za utumishi ni kwa ajili ya mimi na wewe. Unanielewa vizuri? Kutumika kunakupa yale ambayo fedha haiwezi kanunua. Kutumika kunakupa yale ambayo fedha haiwezi kanunua. Hakuna fedha inaweza kukupa ulinzi. Kuna watu wako ni mabilionea lakini hawajawahi kuona kitu kinaitwa amani. Kuna mtu ana chumba cha fedha lakini hajawahi kupata usingizi hata siku moja. Kuna mtu ana kila aina ya gari lakini hajawahi kukaa siku tatu bila maumivu kwenye mwili, bila pain. India wameshindwa kutambua, hospitali ile na hospitali ile wameshindwa kutambua tatizo ni nini. Mungu anasema hivi, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta. Mstari unaofuata, wala adui hatomuonea tena. Sasa ni kwa nini adui hatomuonea tena? Si kwa sababu ni Daudi, ni kwa sababu ya title. Nimemwona Daudi mtumishi wangu. Kwa tafsiri hiyo, kutumika kunakomesha uonevu. Sasa binadamu anaanza kuonewa anapotoka kwenye nafasi yake ya kiungu ya kutumika. Unanielewa vizuri? So uonevu ni baada ya binadamu kutoka kwenye nafasi yake ya kutumika. Sasa anasema nimemwona Daudi mtumishi wangu. Lakini again, kwa nini Mungu anasema nimemuona? Ni kwa sababu ni mtumishi. Kumbuka, kabla ya Adam kutoka kwenye nafasi ya kiungu, Mungu alikuwa anaonana naye uso kwa uso. Lakini mara baada ya Adam kutoka, Mungu anamwambia uko wapi? Kwa sababu sikuoni tena. Kumbe kinachomfanya Mungu akuone ni kukaa kwenye nafasi yako ya kiungu. Kwenye Mwanzo 3:9 ulishaandika, anasema mbona leo nimekuja sikuoni? Ni kwa sababu alitoka kwenye ile nafasi ya kiungu. Leo kuna watu ambao Mungu hawaoni kwa sababu wametoka kwenye nafasi ya kiungu. So nafasi yangu ya kiungu, yaani kutumika, ni sababu ya Mungu kuniona. So kwenye nafasi ya kiungu Mungu anakuona. Na kama Mungu anakuona, hawezi akaruhusu mtoto akaonewa. Adui anakufaidi unapotoka kwenye macho ya baba yako. Hakuna mtu anaweza kumfinya mtoto mbele ya mama yake. Ndio maana watoto wakigombana utasikia subiri, si huwa mnafuata maji pale kwetu. Atakuja. Kwa sababu kanisani yuko, anajua huyu mtoto yuko na mama. Kakienda kukinga maji kwao, anamfinya, anamlenga jiwe. Kwa nini? Yuko mbali na macho ya mzazi. Tunapotoka kwenye nafasi ya kiungu, tunakuwa nje ya macho ya Mungu. Yule adui lazima akufinye, akubonyeze kisawasawa. So sababu kwa nini wana wa Mungu wanaonewa, wametoka kwenye nafasi ya kiungu. Unajua kusikia mtu anasema hivi, na maana Mungu anioni au? Wewe ni kama Adamu. Adamu ya roho uko wapi? Kwa sababu pale nilipokuweka sijakuona. Na ni vizuri ukaelewa, Mungu si mzururaji. Anajua ni wapi pa kukutana na wewe. So point yangu ni hii, nafasi ya kiungu ni mahali pa wewe kukutana na Mungu. Each time, kila unapoondoka kwenye nafasi yako ya kiungu, anaulizia yule mtoto yuko wapi. So Mungu si mzururaji. Huwa ana mahali pa kukutana na wewe. Kuna ofisi maalum ya Mungu kukutana na wewe. Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema hivi, na kiwe safi kituo ili nitakapokutembelea nisione dosari. So Mungu ana mahali pa kukutana na watu, ni kwenye nafasi ya kiungu.
Kama anamtaka samaki ataenda majini. Kama anataka mizizi ataenda kwenye udongo. Na kama anamtaka mtoto wake, Mungu atachungulia kwenye nafasi ya kutumika. Kama hayupo atasema yuko wapi? Kule aliko atafinywa, atapigwa, ataonewa. So Daudi kwa sababu aliamua kushikilia nafasi ya kiungu, Mungu alisema basi adui hatakuonea tena, wala mkono wa mtu mwovu hautakudhuru tena. Ndio maana nimetangulia kusema kutumika kuna kupatia yale ambayo hakuna fedha, hakuna currency duniani inaweza ikanunua. Kuna watu wenye fedha wanaonewa na adui. Kuna watu wamewekeza kwenye kila nchi, wana account kwenye kila nchi, lakini hajawahi kujua ni nini maana ya usingizi. Twende kwenye Kutoka 23. Kutoka 23. Kutoka 23:5. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 na mstari wa 3, Exodus 23. Naomba tusome chap mstari mmoja pale.
Kutoka 23 na mstari wa 5.
Yep.
Biblia inasema, ukimwona punda wake huyo akuchukiae hali ameanguka chini ya mzigo wake.
Kutoka 23:25.
Kutoka 23:25.
Hiyo nasoma sijajua umeitoa wapi.
Biblia inasema, nanyi mtamtumikia.
Ngoja, sasa tuambie. Kwa sasa unasoma nini?
Kutoka 23.
Na mara ya kwanza ulisoma nini?
Kutoka 23 mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Sasa nasoma Kutoka 23.
Sasa hivi umeamua sasa kusoma 23. All right, 1 2 3 go.
Kutoka 23:25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Nanyi mtafanya nini?
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Ili nini?
Naye atakibarikia chakula chako.
So kwenye nafasi ya kiungu, kwenye nafasi ya kiungu ndo penye baraka zako. So kutoka kwenye nafasi ya kiungu ni kutoka kwenye baraka zako. Na ninapozungumzia baraka, usiweke tu baraka katika fomu ya fedha. My friend, kuna vitu ni vya muhimu kuliko fedha. Sijui unaelewa hilo. Hey, unajua kuna mtu hajawahi kuona shida ya fedha. Kwanza aweza akajua na shilingi ngapi, lakini mateso anayopitia anamuonea ombaomba wivu kwa sababu ana smile. So point yangu ikiwa ni hii, kuna vitu ambavyo fedha haitanunua, kuna vitu vinanunuliwa kwa kutumika. Kuna mtu ana family doctor, ana daktari wa familia, kila siku ana attend, no solution. Ameshindwa kuconfirm, ameshindwa kutoa jibu. Kuna majibu yalifichwa kwenye nafasi ya kiungu ambayo ni kutumika. Unaweza kusema elimu ni kila kitu. Kuna watu wamesoma na wamesoma na wamesoma, ni madokta, ni madokta, wana ufahamu wa hiki, wana ufahamu wa kile, lakini kile kile walichosomea kinawataabisha ndani. Kwa nini? Biblia inasema sayansi imefail ili wamtafute Mungu mmoja aliye juu. So kukaa kwenye nafasi yako ni kukaa kwenye baraka zako. Sasa nisikilize, mjinga huwa anabembelezwa atumike. Mimi natengeneza kizazi tofauti kabisa. Hakuna anayetumika kwa ajili yangu, hakuna anayetumika kwa ajili ya Mungu. Kila mtu anatumika kwa ajili yake. Kama hutaki unaacha kwa hasara zako, kama unataka unafanya kwa faida yako. Sasa mafundisho manyonge yametupa generation ambayo ni nyonge. Mafundisho madhaifu yametupa kizazi kidhaifu. Baadhi ya watumishi wamewafanya watu kwamba kutumika ni kusaidia. No, you are too small to help our God. Wewe ni mdogo sana kumsaidia Mungu. So kutumika sio kupiga tafu. Kutumika ni wewe unajipiga tafu mwenyewe. Please. Hivi unajua kuna watu wamefanya watumishi kuwa ma house boy. Yaani aendi kanisani ni hadi amepigiwa simu na mtumishi. What a demon. Ni pepo la aina gani? Sasa namuomba Mungu hakukutanishe na baadhi ya watumishi ambao watakucheki kwa jicho moja kama mganga kienyeji. Hivyo hujawahi kuona mtu aweze, kama kuna utoaji kanisani, hatoi ni hadi yeye, yani yeye ni special, ni hadi ametafutwa kwa simu. Halo? Halo? Unakuja? Sasa hao watu wamewafanya watumishi kuwa kama ma house boy. Ahendi ni hadi amepigiwa simu. Simpigii simu ni hadi amenipigia simu. My friend, Ni upumbavu na ni ujinga kutafutwa ili kutumika. Sasa nisikilize, baraka ya utumishi ni kubwa sana kiasi kwamba mavuno yake hayakomei kwako. Unavuna wewe na watoto na watoto na watoto wako. Please, kama umeajiriwa na muhindi hapa, kama umeajiriwa na mtu yeyote, hakuna mtu anayekuamsha asubuhi kwamba wow, saa 1:30 ndio kusaini. Wewe mwenyewe unashuka kitandani, unawahi kwa toyo, unawahi kwa gari. Kama ofisini unawahi, my friend, utumishi ni ofisi inayozidi Ikulu, kwa sababu ni mahali panakupa afya, ni mahali panakupa ulinzi. Ukiona mtumishi ambaye anakuomba utumike, wewe na yeye hamjielewi. Wote wawili, two brothers ambao mind zao zimekuwa blocked. Ukiona mtumishi lazima akutafute kwenye simu. Halo, halo. Yaani anijulie hali mimi. Kutoka 8:1. Please, naomba nisomee Kutoka 8:1. Tuna kizazi cha ajabu sana, lakini namshukuru Mungu. Mungu anainua watumishi kutokana na aina ya kizazi. Kwenye kizazi kibabe anainua watumishi wa babe. Kwenye kizazi kikorofi anainua watumishi wa korofi. Kwenye kizazi kinachoangalia kwa jicho moja, namna hiyo hiyo. Exodus Kutoka 8:1.
Kutoka 8:1 Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia.
nenda kwa huyo Farao My God. So sababu ya kutolewa kwa Farao ni ili kwenda kutumika. Naomba usome tena. Naomba usome tena.
Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia.
So sababu ya kutolewa Misri ni ili kutumika. Sasa nisikilize vizuri. Ili urudi Misri, acha kutumika. So the only way to maintain your freedom, njia pekee ya kutunza na kudumisha uhuru wako ni kutumika. So kila unapotumika, hakuna namna adui atakurudisha kwenye utumwa. Watu wengi wanatolewa utumwani, wanapokataa kutumika, yuko tayari kurudi utumwani. So tunatumika ili tusirudi utumwani. Kwa tafsiri hiyo, utumishi ni ulinzi, ni ukingo unaomkinga mtu yeye, sio kanisa, sio mchungaji wala nabii. Wewe, utumishi ni ulinzi unaokulinda wewe usirudi utumwani. Manake kama hutaki kutumika, hasara zinakuwa za kwako. Kama unatumika, faida ni za kwako. Hakuna mtu anaweza akatumika kwa niaba yako. No. Kama ilivyo kwenye makampuni na kwenye serikali, huwezi ukafanya kazi alafu ukasema mshahara huu apewe fulani, mimi ni mwajiriwa kwa niaba yake. No. So hakuna mtu anaweza akatumika kwa niaba yako, kwa sababu Biblia imetuagiza kuwajibika. Kwa hiyo unachokifanya kwa Mungu kinatosha kumzuia na kumnyima adui kukurudisha kwenye utumwa. Ili uendelee kubaki salama, lazima kutumika. Kumbe kutumika ni fursa ya mimi kuwa salama. Lakini kama huna akili, utasubiri watumishi wakubembeleze. Ukitumika ni kwa faida yako, usipotumika ni kwa faida yako. Sasa tumeshafanya kanisa. Unajua kinachoendelea leo, yani kanisa limefanywa ni kama ni social group. Yani mahali pa jamani, utakuja kweli jamani. Kwa hiyo hata kama mtu anafanya madudu haambiwi. Ndio maana makanisa yamedumaa kama sikio, they don't grow, kwa sababu nafikiri kanisa litaenda kwa jamani, hajui analolifanya, hajui mbona amefanya. Yesu alipoingia kwenye nyumba ya baba yake alisema, hivi nyumba ya baba yangu ndio mmeifanya kuwa pango. Muda huo nafikiri Yesu kama walikuwa wanavaa singlet, unafikiri Yesu angetumia nini? Vest siku hiyo. Usikafikiri Yesu alikuwa anaongea kwa upendo, jamani mmeifanya kuwa pango. No, alikuwa na somersault wakati anaongea. Ana shoot meza. Hii ni kwa sababu leo tumefanya ni social group. You do it when you feel, unafanya unavyosikia, sikusikii ufanye.
My friend, hautumiki kusaidia, unatumika kupata msaada wa mbingu. Kwa hiyo tuna arrest mbingu kwa kutumika. Anasema nimemuona Daudi, hakuishia Daudi, mtumishi wangu. Kwa hiyo sababu ya Mungu kumuona ni kwa sababu alikuwa anatumika. Unajua kuna mtu anasema, hey, mimi nikikemewa naacha hapa hapa. Mimi ni baba watoto 10. Hata kama una miaka 602, ukifanya ulegevu na kuvutia manati, kwa sababu ni kwa faida yako na watoto wako. Si unaelewa vizuri? Mimi wewe ukanikemea. Mbona ofisini unakemewa na unaomba msamaha? Hata kama bosi ni mtoto, unaambia bosi, I'm very sorry, mvua ilikuwa inanyesha, nikaanguka, nikaenda kubadilisha nguo, nikaanguka mtoni. Wakati uongo mtu, mbona unaomba msamaha? Huko hivi unajua kwa nini mambo makanisani hayaendi? Kwa sababu hatutaki kuonekana wabaya. Unajua usikemee watu. Yani upendo. Kuna vitu sio upendo, ni pengo. Sio upendo, ni pengo. Tofauti na hapo, church itakuwa social club very soon kwenye hii generation yetu. My friend, kama unatumika kwa Muhindi au kwa Mwafrika, alafu kuna saa anaita kikao anakuonya, unaomba msamaha kulinda mshahara. Hata kwenye ufalme unapokemewa, hakikisha unakuwa makini kulinda baraka zinazotokana na watumishi. Na unajua mshahara unakupa mafanikio, kutumika kunakupa baraka. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti. Unajua sisi hatutaki mafanikio, sisi tunataka baraka. Kwa nini? Kwenye Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Aha. So kuna tofauti kati ya mafanikio na baraka. Tofauti ni nini? Kule mjini kuna mtu labda ana gorofa 20, ana mabasi 40, ana semitrela 40, lakini anaweza kuwa analala chooni. Hayo ni mafanikio. Kuna mtu amebarikiwa, alafu Biblia inasema kwenye Mithali 10:22, baraka yangu hutajirisha, Mungu anasema, wala achanganyi huzuni. Kwa hiyo kuna mafanikio ambayo yamechanganywa na huzuni. Hivi kuna raha gani wewe kuwa na fast jet 200 alafu ruhusiwi kuvaa kiatu, unavaa tu sendeo? Ina faida gani wewe kuwa na nyumba kwenye kila mji wa taifa, lakini wewe uruhusiwi kulala ndani ya nyumba, unalala kwenye chemba la choo? Hayo ni mafanikio. Sasa sisi hatuhitaji tu mafanikio, tunahitaji baraka. Na please sikiliza, baraka hainunuliwi. Unajua mafanikio yananunuliwa. Ukiwa na fedha unaweza kununua gorofa pale town, ukalebo jina lako kila mahali. Kila mtu akitazama gorofa anasema aise, amefanikiwa. Sasa mafanikio hununuliwa, lakini baraka hupatikana kwa kutumika. Kutoka 23 tumeshasoma, 23 25 anasema mtanitumikia nami nitawabariki. So kutumika kuna attract kila aina ya baraka. Haleluya. Kutoka 9:1. Kutoka 9:1. Kutoka 9:1. Kutoka 9:1. Kutoka sura ile ya 9 na mstari wa kwanza.
Biblia inasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao
Aha. Aha. Ingia kwa Farao.
umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania yu asema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie.
Aha. Sipo. So sababu ya Mungu kutaka wale watu wawe huru ni ili wakatumike. Kwa hiyo asiyetaka kutumika utumwa utamhusu, anayetumika uhuru unamhusu. Kwa sababu anambia ruhusu watu wangu ili wakanitumikie. So ili niendelee kuwa huru lazima niendeleze ile sababu iliyonifanya nikafunguliwa. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa vizuri? Ili niendelee kuwa huru lazima nishikilie ile sababu iliyopelekea mimi kuwekwa huru. Tumesoma maandiko mawili kwa maana ya Kutoka 8:1 na Kutoka 9:1. Anasema ruhusu watu wangu ili wakanitumikie. So sababu ya kufunguliwa ni ili kutumika. So asiyetaka kutumika kuna utumwa atautumikia mahali. Anayekubali kutumika lazima uhuru unamhusu. So baraka za mtu ziko kwenye hiyo nafasi ya kiungu. So Mungu alipokutoa utumwani hakukuweka tu kila mahali.
Hakukuweka mtaani. Mungu alipokutoa utumwani alikuweka kwenye kutumika. Anasema ruhusu hao watu waondoke, waende wapi? Wakanitumikie. So nafasi tuliyopewa, nafasi ya kiungu tulionayo ni kutumika. Asa mwingine anaweza akasema kutumika kuhubiri, mimi sio mhubiri. Kutabiri, mimi sio prophet, mimi sio apostle, mimi sio mwinjilisti, mimi sio mwimbaji, unajua mtumishi. Neno kutumika lina upana mkubwa sana. Kutumika ni chochote unachokifanya kwa ajili ya Mungu na watu wake. Simple. Kutumika ni chochote unachokifanya kwa ajili ya Mungu na watu wake. So kwenye ufalme uwaga unafanya nini? Kama huna jibu, uko tayari kurudi hapo Egypt. Na Egypt ya leo sio ile ya Misri kule. Egypt ziko nyingi sana. Kwenye afya kuna Egypt. Kwenye kazi zako kuna ka Egypt, kuna ka Misri. Nini ambacho umekishikilia wewe? Either unakifanya kwa siri, kinafahamika au hakijulikani, lakini wewe na Mungu, Mungu anajua kabisa kwamba kuna kitu fulani huwa anakifanya. Kuna kitu anakifanya kwangu na leo hayupo, ndio maana kuna gap. Wewe unafanya nini? Mwingine nafasi yake ya kiungu labda ni usafi. Mwingine nafasi yake ya kiungu inaweza ikawa ni kupamba tu. Mwingine nafasi yake ya kiungu inaweza ikawa ni partner. Na akasimama hapo akama overtake ambaye ni nabii anayetabiria watu milioni 10. My friend, baraka hazitokani na aina ya utumishi, kwa sababu kwa Mungu hakuna utumishi mkubwa na mdogo. Kinachofanya utumishi uwe mdogo au mkubwa ni moyo. Ni moyo. Unajua kuna mtu aimbi, kuna mtu afanye usafi, ni hadi amenunuliwa kwanza soda. Huyo ni fake. Unajua mimi sijui kuna shida gani, lakini fuatilia vizuri makanisani. Yaani ukisema kesho saa 4 tutabeba lile hema tuhamishie upande, utasikia chakula? No, food. No, tunakuja tu saa 3, saa 3:30 tumemaliza. Yes, tea. No, yani ni dakika 10, vitumbua at least. No, dakika 5, karanga. Yes. Na ukishalipwa chakula maana yake hutaki baraka nyingine. Mtumishi unamaanisha watu wasile? Wale, lakini sio masharti. Yaani utumishi wenye masharti. Get ready. Jiandae. Kuna mtu anaweza akawa kazi yake ni kuhakikisha tu ili huwa alipati vumbi. Alafu mimi nikahubiria watu 600,000 akabarikiwa kuliko mimi. Mafanikio yako hayako kwa watu, yako kwenye nia ya ndani. Mwingine anaweza kusema mimi wasipewe madhabahu. Mimi sijui kucheza keyboard wala sijui kuimba. Kwa hiyo kwa kweli sioni nafasi ya mimi kutumika. Unajua mwingine anaweza akasema mimi ninahakikisha Mungu kule washroom sabuni ya 15,000 kila mwezi itakuwa inanihusu. My friend, akashikilia hiyo nafasi na ukashangaa maisha yake yakawa kitu kingine kabisa duniani. Sasa mwingine anaweza akasema sasa nitabarikiwaje? Yaani hizo baraka zinatoka wapi? Hicho ni kierere, haikuhusu. Yeye ndiye anayejua. Atanibariki vipi yani? Yaani kivipi? Kwanza sijaajiriwa. Hizo baraka atazipa. Si ndio maana anaitwa Mungu. Mbona hujiulizi mtoto tumboni anajitungaje? Ana form, mtoto anatengenezwaje tumboni? Anakomaa, mwezi wa 9 anaanza mwenyewe kutaka kutoka. Mbona hatujiulizi hiyo? Mbona hujiulizi punje ya muhindi inaenda ardhini? Kuna saa inaoza, si ndio wakulima? Inaoza kabisa, alafu inaanza tena kugerminate. Unajua hiyo ndio miujiza ambayo unapaswa kujiuliza, how? Hii imekuwa kuaje? My friend, tafuta nafasi yako ya kiungu kama hutaki kustruggle kwenye maisha. Tafuta nafasi yako ya kiungu, alafu akisha haina mdomo mdomo. Unajua mimi nimefanya usafi na shangaa hata mtumishi anihitaji, na shangaa pastor hajazungumzia hilo. Wewe unataka kutumika uzungumzie madhabahu, wewe umekuwa kumbukumbu la Torati. Kwamba akisimama tu kuna mtu hapa tunaona amenunua vitambaa. Amen. Akisimama tena mzee wa kanisa, bishop akisimama badala ya gazeti, azungumzie.
Sasa unazungumziwa wewe, umekuwa Kumbukumbu la Torati, umekuwa Galatia, umekuwa Waefeso. Haufanyi kwa ajili ya mtu, unafanya kwa ajili yako. Sijui mnanielewa vizuri. My friend, hautumiki kwa ajili ya watu, unatumika kwa ajili yako. Ayubu 36:11. Ayubu 36:11. Ayubu 36:11. Ayubu 36:11. Ayubu 36:11. Ayubu 36:11. Ayubu 36:11.
Ayubu 36 mstari wa 11. Biblia inasema, kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa.
So kama mkisikia leo, please naomba usome tena.
Kama wakisikia na kumtumikia,
Yani kama mkisikia na kumtumikia,
watapisha siku zao katika kufanikiwa.
Biblia ya Kiswahili inasema watapisha. Kupisha sio kukaa pembeni. Biblia ya Kiingereza inasema wataspend, watazitumia siku zao kwenye mafanikio. Kwa hiyo kupisha sio kukaa pembeni, siku zako zina hizo hizo hizo. Anamaanisha hao watakaomtumikia Bwana wataspend, watatumia miaka yao iliyoko mbele yao katika kufanikiwa. Unanielewa mtu wa Mungu? Yoshua 24:15. Yoshua 24:15. Yoshua 24:15. Kitabu cha Yoshua sura ile 24:15. Yoshua 24:15. Yoshua 24:15.
Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
Wait, kutumika ni choice, ni uchaguzi wako. Unataka kutumika? Thank you. Unataka kutumika? Asante. Ni choice. Sehemu nyingine Biblia inasema mbele yako nimeweka mauti na uzima. Fanya nini? Wow. Kumbe tunaishi kwenye ulimwengu wa uchaguzi, wala Mungu hawezi akakuforce. Chagua. Please naomba usome tena hiyo 24:15.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Unajua mzee anachotuambia hapo, huyu mzee Yoshua hawezi kuwa neutral. Either unamtumikia Mungu au kuna miungu unaitumikia. Kwa hiyo uwezo ukasema mimi situmiki lakini oh, Bwana Yesu ni Bwana. Yani uwezo ukawa neutral. Either unamtumikia Mungu au kuna miungu ambayo wewe huijui lakini unaitumikia. Anasema chagueni hivi leo, lakini mimi na nyumba yangu tunafanya nini? Maana mimi na nyumba yangu tutadumisha nafasi yetu ya kiungu, kwa sababu yale yote tunayohitaji yanapatikana kwenye nafasi yetu ya kiungu. Fanya maamuzi na wewe na nyumba yako. Hakikisha mnabaki, mna retain nafasi yenu ya kiungu, usiachie kapotea. So kutumika ndio nafasi yako ya kiungu, na una maamuzi ya kuamua, kwa sababu Kumbukumbu 30 anasema mbele yako kuna mauti na uzima, chagua. So kutumika ni uchaguzi, unapaswa kuamua wewe. Unapofanya maamuzi ya kuamua ya kutumika, unapofanya maamuzi, unapoamua kwamba umefanya maamuzi na kuamua kwamba natumika, please naomba uelewe hivi leo. Utumishi au kutumika ni swala la mtu binafsi, halinaga urafiki. Please naomba uelewe leo. Kutumika kwako ni swala lako, halina kampani, kwa sababu thawabu huwa si ya watu, huwa ni ya mtu. Malipo, hakunaga malipo ya watu kwa Mungu, huwa kuna malipo ya mtu. Kwa hiyo Mungu wetu sio Mungu wa groups, Mungu wetu sio Mungu wa marafiki, Mungu wetu ni Mungu wa individual. So kwenye kutumika kuwa makini sana, rafiki yako asije akapata nafasi ya kukutoa kwenye kutumika. Leo kuna Wakristo haendi kanisani kwa sababu rafiki yake wa karibu sana naye amemwambia haendi. Hiyo kwetu hamna, sana sana kule nje ya nchi. Kuna mtu siimbi tena kwaya kwa sababu rafiki yangu naye haimbi tena kwaya.
Siendi tena ibadan kwa sababu rafiki yangu haendi tena ibadan, wamemkwaza. Kwa hiyo unakaa pale na wewe unachochea roho ya mizimu pale, mnakutana mahali wakati wa ibada. Unajua ni roho ya mizimu. Kuna mtu tukisema ni saa ya utoaji, anaangalia kwanza, anaambia usitoe. Kuna mtu hayuko kwenye partner kwa sababu rafiki yake hayupo kwenye partner. Hivi ni nani atakuwa amewaloga baadhi ya Wagalatia? Atakuwa nani? Tena kwenye Ufunuo 12. Let me show you. Ufunuo 22 rather. Ufunuo 22:12. Nilijua kwamba kuna mahali tukifika amen zitapotea, tutakaa kimya kama vile tunaandika imla. I knew it. Ufunuo 22:12.
Ufunuo 22 mstari wa 12.
Sikiliza vizuri.
Tazama naja upesi na ujira wangu u mkononi.
Ninakuja upesi na ujira, malipo yangu yako mkononi.
Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kuwalipa watu, Kumlipa kila My friend, simama kwa miguu yako.
Kila mtu. mtu.
Mbinguni hautaenda na rafiki yako, mbinguni hautaenda na mume wala mke, kuzimu hautaenda na shosti, kuzimu hautaenda na mume wala. Simama kwa miguu yako. Habakuki anasema kwenye Habakuki 2:1, simama, nitasimama kwenye nafasi yangu. So utumishi, kutumika kwako kutadhoofika pale unapohusisha rafiki. Anasema hakuna kutumika wawili kwa sababu hakuna malipo ya wawili. Anasema niko njiani nikiwa na malipo ya kila mmoja, wala sio wanandoa. Nilitegemea sema wanandoa kwa sababu tunaamini wanandoa ni mwili mmoja, lakini hamna hapo, anatenganisha watu kabisa. Anasema nakuja na malipo mkononi nikimlipa kila mmoja, kila mmoja. So kutumika kwako kusiwe na kampani, kutumika kwako kusiwe na mashosti, kutumika kwako kusiwe na masela, kutumika kwako kusiwe na mai. Unajua mnajifanya kama mnaupendwa. Mai, leo tunaenda. Mai. Twende ya pili au ya kwanza? Hatuendi hata moja. Mai, twende ya Kiingereza. Nitakujibu baadaye. Baada ya kupigia nakwambia twende, tutakuwa na send off baadaye. Tupumzike, twende send off. So kanisani uende, alafu kwenye ukumbi wa sherehe hauna hata kadi, lakini unaongoza kwenye buffet. Mama mkwe hajachukua msosi, umeshachukua na hauna kadi ya mwaliko. Alafu nasema ni roho ya kibali. Mimi kwenye masherehe huwa nina kibali hata kama sina kadi. Hiyo ni roho ya kibali hiyo. My friend, simama mwenyewe. Unajua kuna mtu hawezi akatoa sadaka kama fulani hajatoa. Mimi siwezi kuingia partner. Tusiingie hiyo partner. Ngoja tuangalizie kwanza. Naona nasema unajua ni kama ulikuwa kwenye kichwa changu. Yaani mnakaa pale mizimu inawaendesha. Unajua kawaida ya mizimu ni kunyima watu kwa watoaji. Mizimu iko hivi. Mizimu ni miungu ambayo ilitegemea wewe ungeiabudu. Sawa eh? Sasa inaposikia kuna bwana mwingine anaitwa Yesu Kristo, wanaoneana wivu. Mungu mwenyewe ana wivu, miungu nayo ina wivu. Sasa hii miungu haikutegemea kwamba kwenye hilo boma watakuja watu watoe sadaka, watakuja watu waweke mikono juu kumwabudu Mungu mwingine. Sasa hizi roho nahisi bado zinafuatilia watu kwa sababu miungu ilitaka uitolee sadaka. Leo inaposikia unatoa kwa Mungu mwingine, inaumia. Na miungu haina mwili, inaongea kupitia wewe. Kwa hiyo kuna saa Mkristo mwenzako anakuambia tusijiunge na hiyo party na shetani. Ni miungu. Yesu aligundua akamwambia Petro, kwa sasa shetani rudi nyuma. Kwa hiyo kuna wapendwa ambao unapaswa kuambia miungu rudi nyuma. Unanielewa vizuri? Hamna haja kwenda kanisani leo, tukae hapa home tuwasikilizie. Si wako live, radio haishiki, online na kifurushi. Na Mungu amekupa lisimu lako pale, kaa gunzi ninakamata, sijawahi ona. Mnafuatilia pale, msikie leo anafundisha nini? Nani huyo anaimba? Huyo nani anaimba huyo? Huyo nani? Giovanni. Itabidi tumuelimishe naye aache kierere. Yaani unajua roho ya uasi ni mbaya eh? Inatengeneza company ya watu kumkataa Mungu. Yaani kuna majitu yako kanisani. I'm telling, nakwambia ukweli ulio wazi. Mimi huwa sipindishi.
Ninapiga alafu pastor akisema baadaye atapooza. Kuna ushetani uko kwa wapendo ndani ya kanisa. Hii roho ya uasi inapomuingia mtu inataka atengeneze company kwamba mimi siku hizi wasiimbi tena na wewe usiimbe tena, tuone watafanyaje. Vipi wewe wa keyboard, acha tuone kama watacheza hicho keyboard. Kwa hiyo hii roho ya uasi huwa inataka company. Kwa mnakaa pale wawili, ibada inaweza ikaendelea, hii roho ikawatoa nyumbani, tukutane mahali tupate kahawa. Mnakutana na mnakuja na matoo, mnashuka pale, mnafungulia redio, tusikilize. Atakuwa nani huyo leo na nani wanaimba huyo? Huyu tumtafute, tumpe tuition. Na kweli wakimkamata wanamvuvia. Yaani majitu yana roho ya uvuvio. Ukiyasikiliza yanakudhoofisha, yanakudhoofisha. Jumapili naona mpigia pasta, "Halo pasta, samahani nimeitwa huko, nitaenda kuhudumu Kenya." Mungu wangu, wewe unaenda kuhudumu. Haya sawa, naenda kuhudumu Kenya. Unapotea mwezi. Unarudi unasema nataka nitafutwe. Unaona simu ya mchungaji unaacha kupokea, unasema ngoja iite. Askofu anakuwa nipigie. Subiri askofu. Inaita. Ngoja apige mara mbili. Yaani unakuwa kama mzimu fulani pale unabembelezwa. Mungu akukutanisha na mimi nikupige manati moja, utakaa barabarani. Acheni kutesa mwili wa Kristo. Yaani watumishi wameonekana ndio hao. Kuna watumishi unawampigia tu simu, mtumishi panda toyo njoo hapa kwangu kaniombee kwa sababu naona kuna jogoo hapa anasimama kwa mguu mmoja, bila shaka ana kidere. Mtumishi anapanda toyo. Sasa umezoea kwamba kila mtumishi ni wa kuendesha. We, kamata adabu kwa mikono miwili, simama kwa Yesu kwa miguu miwili. Unajua mimi nina hela lakini sikutaka kutoa. Nataka nicheki baada ya ibada kama watanipigia simu nichangie. Ningeweza kutoa hiyo milioni, si wanataka antena, ningeweza kutoa milioni lakini na nitacheki kwanza kama baadaye wataniomba. Kuna fomu watajaza hapa kwangu. Kwa jina la Yesu. Unajua mimi kwa sasa mimi ndiye naimba sana pale, kwa hiyo Jumapili tatu sintaenda, alafu niangalie ngoma itakavyokuwa inapanda na kushuka. Unajua iko hivi. Hakuna haja ya kujifanya keki wakati hata hujafikia kwanza ngazi ya andazi. Unajua hizi ni level. Baada ya andazi kwanza uendi hata rank ya keki, kuna half keki. Kwa ukisha graduate kwenye andazi unaingia kwenye at least half keki. Ukisha graduate half keki sasa unaingia kwenye keki. Ukisha graduate kwenye keki unaingia kwenye dona. Sasa haina haja ya watu kujifanya keki wakati hata hawajabisha hodi kwenye half cake, half. Andazi bado. Bado. Ni vizuri tukafunulia watu kweli kwamba wao kutumika ni upendeleo, wala sio kwamba wanaweza, ni upendeleo. Wala hujui wala uwezi. Unajua kuona kakiburi fulani mtu akishasifiwa, jamani sana sana waimbaji. Yaani ukishamsifia, yani wewe ni shida, utasikia. Yeah. Ya leo nilikuwa na try, nilikuwa na pasha, just warm up, warm up, warm up. Warm up. Alafu kesho nakupigia simu, leo sitaweza kufika. Sasa mimi I know how to deal with, najua namna ya kudili na watu waliovuviwa roho za mizimu. Mtu akiniambia tu leo sitakuwepo na kesho, naambia oh, Mungu akuhifadhi, Mungu akuhifadhi sana sana, kata simu yako. Alafu baadaye anaulizia, hivi unajua kuna watu hawaendi kanisani, alafu baadaye anaulizia mtaani, ilikuwaje leo? Mchungaji alikusanya hiyo milioni 1, alikuwa anasema ilifika milioni 1 jamani, kuna wazungu walikuja ani. Na hiyo praise mbona kama leo ilienda vizuri sana. Nani huyo anaye huyo wa kiume nani? FC amehama kwenye drum sasa hivi anaimba. Si akae kwenye jambo moja. Sisi tulifundishwa kuwa na focus. A focus kwenye drums. Special. Kuna wale watu wenye ni special. Mpaka nitafutwe. Mpaka nikutafute. Nazima simu asinipate hewani. Utawasha wala hamna aliyekutafuta. Hata moja.
Hichi kizazi hakihitaji watumishi wa kawaida hata kidogo. Ni kibishi, kijeuri, kijuaji. Yaani mpaka katoto kadogo nako kanatishia huduma. Mimi naweza nikavuruga vuruga huduma nikaondoka na watu. Wewe kutumika ni upendeleo. Na nafasi uliyoipata kwa upendeleo ikamate vizuri, kwa sababu hauna vigezo. Tukikagua vyeti tunakutumbua. Kwa sababu una F, F, F ya utumishi, ila tumekupa tu A, A, A ya uongo. Kamata nafasi ulionayo kwa adabu. Alafu Mungu ana watu wakali kuliko wewe. Yaani Kipemba anaweza akasema, pastor, vidole vyangu sasa naona vina shida, kesho nitapumzika nyumbani kwa sababu ya vidole, sitaki kucheza key. Alafu nyumbani analala jamaa, anafungulia redio, anasikia kitu inaguswa, pastor, nakuja, nakuja tafadhali. My friend, hautumiki kwa ajili ya watu, hautumiki kwa ajili ya Mungu, unatumika kwa ajili yako. Sasa katika kutumika, hakikisha hauna kampani kwenye kutumika, kwa sababu hakuna malipo ya kampani. Anasema niko njiani. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza 3 again. Wakorintho wa kwanza 3:8. Labda hukunielewa. Wakorintho wa kwanza 3:8. Wakorintho wa kwanza 3:8. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 8.
Biblia inasema yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe.
Oh. Kila ndoa.
Kila mtu.
Ano, soma vizuri au kwa makini. Kila ndoa.
Basi yeye apandaye,
Nataka kurudi hapo, kila
lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe.
mwenyewe, sio wenyewe. So Mungu wetu ni Mungu wa individual. Anasema kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Please, usimruhusu mtu yeyote akaingilia masuala yako na Mungu. Please, tambua ndani ya kanisa kuna watu wenye roho ya uasi. Watu wa, nikwambie kitu, usitoe. Usitoe. Nimekwambia hivi, usitoe. Nitakuelezea baadaye. Kwa sababu anajua kwamba hana sababu. Na, acha, tutaongea baadaye, tutaongea baadaye, tutaongea baadaye. Ana wewe unarudisha kweli mfukoni. Unasema ni vizuri kusikiliza, unatafuta maandiko ya kusimamia. Sikiliza mashauri ya wengine. Wakati mwingine unasikiliza mizimu, unashindwa. Yesu namkubali kwa sababu alitambua huyu sio Petro, ni mzimu na bonga. Anasema rudi nyuma. Epuka wale watu wa kutengeneza kampani za kuasi. Tusitoe. Nakwambia hivi, hiyo partner, wewe andika jina hapo kuwatia moyo. Kwani kuandika jina inataka M-Pesa? Andika jina. Jaza hapo jina. Alafu siku ya kukutana nakwambia leo ndio wanakutana. Tukutane kwenye kahawa. Tukutane mahali tunywe maji. Na yuko tayari kukununulia hata kinywaji ili usikumbuke kabisa. Hiyo ni roho ya uasi, inatafuna, inalenga kukutoa kwenye nafasi yako ya kiungu. Hivi unajua mtu, kuna mtu watoto wake watafaulu kwa sababu tu kuna kitu anatoa kila mwezi kwa Mungu. Just imagine, just simple like that. Kwa hiyo mtu anayekutoa hapo ni samaki anatolewa kwenye maji. Ndio maana Biblia inasema rafiki wa wengi ataangamia. Epuka sana watu ambao wako kinyume na ya kiroho. Please. Upendo ni lazima, ushosti sio lazima. Kinachotafuna watu sio kilichoko mbali sana, ni kile ambacho kiko karibu sana. Ndio maana kuna mtu unasali naye anaweza akaongea neno akasema, ngoja, siamini masikio yangu, ni wewe. Hii ni kwa sababu shetani anapotaka kukutoa kwenye nafasi ya kiungu, hawezi akatumia walioko mbali, wale wa karibu kuliko nguo ulizovaa. Na kama unataka kuamini kwamba watu wametolewa kwenye nafasi zao, kuna watu wengi waliandika majina. Tuzungumzie tu kwa mfano issue, let's say partners. Wengi waliandika majina, they don't appear. Huwa hawatokei ile siku.
Hii inaonyesha dhahiri kwamba watu wamesukumwa, wametolewa kwenye nafasi zao, aidha na marafiki na kamtu tu. Inawezekana uliongea tu na kamtu ambako mzimu umemkamata kisawasawa, na mzimu na wivu hautaki Yesu atolewe. Lazima utakukochi. Kwa hiyo kuna saa anaongea mtu nafikiri ni mawazo yake, lakini mzimu wa kwao, habari ya utoaji hakuna. Hakuna haja ya kuwahi kanisani. Sasa hivi watakuwa wanaabudu abudu tu. Hakuna haja ya kwenda kanisani kila siku, kwani wewe ni madhabahu? My friend, usipokuwa na uwezo wa kutambua hizo raia, utatoka kwenye nafasi yako ya kiungu kirahisi sana, na utaanza kutafuta mafanikio badala ya baraka. Anasema baraka utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Watafsiriwa mafanikio mengine yamechanganywa na huzuni na hayatajirishi, yanafukarisha. Find out, tafuta jambo moja. Unajua Yesu alimwambiaje Martha? One thing is needed. Jambo moja tu linahitajika. Last time tulizungumzia kuwa na focus. Nikasema sababu kubwa kwa nini tuna fail kwenye maeneo mengi, yawe ya kiuchumi yawe ya nini, tunafanya kila kitu na hakuna hata kimoja chenye attention yako. Ndio maana Daudi anasema jambo moja tu nimelitaka. Tafuta jambo moja. Yes, inaweza likasaundi ni dogo sana, lakini stick nalo, kaa nalo hapo, utayaona maisha yako. Nehemia 2:10. Kitabu cha Nehemia sura ile ya 2 na mstari wa 10. Nehemia sura ile ya 2 na mstari wa 10. Nehemia sura ile ya 2 na mstari wa 10. Nehemia sura ile ya 2 na mstari wa 10 anasemaje?
Nehemia sura ya 2 mstari wa 10. Biblia inasema, hata Sanbalati Muhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli.
Aha. Katika kutumika, huyu ni mtu aliamua kutumika, wakainuka watu wakachukia kwa sababu amekuja mtu kuwatakia heri Israel. Kumbe kutumika kwako ni heri kwa wengine. Sawa eh? Heri maana yake ni baraka, si ndio eh? Kwa mimi nikisema kazi yangu ni kuhakikisha hii stendi inakaa sawa sawa, ninafanyika heri kwa wengine, right? Okay. Huyu Nehemia aliamua kuamka usiku akapita kwa mfalme, akasema ninarudi kwenye nafasi yangu ya kiungu. Akasema nifanye nini kwenye eneo langu la nafasi ya kiungu? Akaamua kujenga ukuta. Na aliposikika akirudi kwenye nafasi yake ya kiungu, wakainuka watu wakahuzunika, wakachukia kwa sababu amekuja mtu kuwatakia Israel heri. Okay. Unapaswa kujihadhari na watu wa aina mbili: watu wanaokusifia na watu walio kinyume na wewe. Watu wanaokusifia wanaweza wakawa hatari kuliko Lucifer. Mimi kwenye huduma, watu ambao wamekuja kunishambulia ni wale wale ambao walikuwa wananisifia. Watu waliomsulubisha Yesu ni wale wale waliokuwa wanamwambia Hosana, haleluya, mwana wa Daudi. Ndio wale wale walikuja kumuua. Watu wale wale waliokuwa wananiambia mwalimu, yani usiku nilikuona unanimiminia mafuta kama pipa. Mwalimu, usiku nilikuwa nakubeba kwenye maombi nikaona unapanda kama tai. Watu hao hao ndio wanaovizia namna ya kunitungua. Wale wale watu wale wale waliowahi kuniambia, yani niliwahi kukutana na watumishi, lakini wewe nikikuona tu nasikia kububujika ndani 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 ndani. Ndio watu hao ambao leo wanatamani nife. Watu wale wale waliowahi kuniambia natamani nikubebe mjini, yani nikubebe mgongoni kama mtoto, nikufunge na kitenge nitembee nao mjini, unywe juisi ukiwa kwenye mgongo wangu. Ndio watu hao hao wanaonishikilia sime leo. Watu wale wale walioniambia mwalimu, unachoka mpaka nasikia vichomi. Unasimama saa 2 mpaka saa 10. Mungu akutie nguvu. Mungu akuweke juu kama mnara wa Halotel. Ndio Watu hao hao leo wanaoni attack. Nakumbuka siku moja wakati tumeanza ibada za Jumamosi hizi. Unajua kina bishop akiwa bishop na mabishop watu kama 4 5 na Baraka. Nilikuwa na mwaka mmoja wa kuja Redion usiku. Na nikawa nasimamia ile ratiba kisawasawa usiku. Kuanzia saa 4 mpaka saa 6, saa 5. Wakati huo wewe umelala, naizungumzia tu Kaloleni. Na ibadani tukija hapa Jumamosi ni kama vile tunaonana, ni kama tumechanganyikiwa. Kwa sababu bishop anakaa pale, Baraka anakaa pale, Mzee Suna anakaa pale. Tunaangaliana tu hivi nini tunafanya hapa. Siku moja nikasema itabidi haya maua muyakate kwa sababu watu wataanza kukaa huko. Mzee Suna akaniambia, "Hey, yanayo unayosema yangetimia." Mwingine akaniambia, "Hii ni unajua maana ya Kaloleni? Hiyo mahali vitu vinafekwa." So unachokisema mtumishi ni ukweli kwamba something is wrong with you. So nikawa nafanya usiku usiku. Siku moja nakumbuka wakati tumetoka barabara ya mahakamani, gari imenizimikia. Ilikuwa saa 6 kasoro dakika 10. Gari imezima pale. Hakuna simu, hakuna namna. Nimekaa tu pale usiku, akapita mtu akaniambia, Mvua inanyesha nakumbuka. Na iko natoa sijui ndo ametoka kazini bwana, sijui ni hoteli za usiku. Akaniambia, mtumishi ni wewe? Jamani. Akalia. Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu. Nilitoka pale mpaka Ngulelo kwa mguu usiku huo. Nakumbuka nilifika saa 7:30. Wakati huo umelala fofofo. Usingizi umekoroma huko kwenye neti. Lakini wewe ndio wa kwanza leo kusema huyo mtumishi hajagi tena. Lakini huwezi ukakumbua, huwezi ukawa na kumbukumbu, huwezi ukatafakari msulu uliopigwa hapa mwaka mzima. Nasimama saa 2 mpaka saa 10. Mlikuwa hampo, lakini leo ni rahisi kila mtu kusema leta mic na kutukana na kusema vile unaweza. Hao ndio watu tulionao, you cannot escape them. No. My friend, unapokuwa unatumika, watu wale wale wanaokuhaki, kuwa na uhakika moja, ndio kesho wataelekeza sime kwako. Watu wale wale waliomwambia Yesu haleluya, ndio wale wale waliokuja kumcharaza viboko. Yeremia 17:9. Yeremia 17:9. Yeremia 17:9. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 na mstari wa 9 anasema moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Moyo. So katika kutumika kwako, be aware, kuwa makini na watu wa aina mbili. Wanaokusifia wanaweza wakawa balaa kuliko hata uchawi, kwa sababu moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Nakumbuka wakati fulani nilikuwa napita duka fulani, nilikuwa natumia pikipiki ya kijana mmoja. Nikipita kwenye hilo duka, mwenye duka ananiambia, yani mtumishi usiogope, kuna siku Mungu atakuinua, kuna siku Mungu atakuinua, kuna siku Mungu atakufanya. Boom! Mungu akanibariki na farasi. Leo ndiye anatangaza mimi ni Freemason. Yule yule aliyekuwa ananiombea. Kwa nini? Kuna watu wanakupenda ukiwa pale chini kama fuko. Yule baba pale ni pilot. Ndege ikiwa pale kwenye runover huwa haina sana upinzani ikiwa pale chini, ila ikianza kupaa inaanza kukutana na upinzani. Lakini ikiwa kule chini na hainaga sana shida, kwa sababu ni kama toyo pale ina kwenye runover. Ikianza kupaa kwenda juu, upepo utaanza kumsumbua pilot, atalazimika kwenda kushoto, hata kama alitaka kwenda kulia atalazimika kwenda kulia au kushoto, kwa sababu kadri unavyotaka kwenda juu ndio unakutana na upinzani. So waliokuwa na kushangilia ukiwa hapa chini ndio watu hao hao watasema tulikutana naye usiku akiloga, tulionyeshwa akitoka baharini na marine spirit. Watu wale wale. So sifa za binadamu ni kama Big G, unatafuna unatema, unatafuna unatema, kwa sababu watu wale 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 wanaokuambia haleluya haleluya haleluya, nimekuona, nimeona Mungu akikukabidhi Tanzania, nimekuona ukihubiri Uganda, mtumishi, nikakuona Marekani, nikakuona unapita Poland, nikakuona Australia. Subiri amke, subiri akupe kisogo tu. Mimi nashindwa kuelewa Ukristo wetu uko namna gani. Nikaja kugundua ni kama ni nature ya watu. Don't fight them, waweke kando, simama na wito wako.
Watu wako hivi, wanataka kwenye huduma uwafurahishe, yani usikemee, usiwakaripie. Alafu ngoma ikiharibika, watu hao hao ndio wataanza kusema mjini, jamani, lakini huduma iliwahi kuwa nzuri, siku hizi hamna lolote. Lakini ulikuwa katika mazingira ya kuwa sasa unanyoka, unahakikisha enzi na furahi, haijalishi kelele ya huko chini iko namna gani. Hautakaa ufurahishe binadamu, na binadamu yuko namna hii. Unaweza ukateseka 2 years, alafu kwa siku moja tu yale uliyoyafanyaga ni hewa. Akianza kukusema utajuta kufahamiana na yeye. Mtu yule ambaye ulikuwa unapiga kelele kwa ajili yake, funguka, lelele, teremka, akigeuza karai ndani ya siku moja, utamwambia Mungu, kwa nini ulinikutanisha na yule au wale? Kwa nini? Hawatambui jema, wanatambuaga mabaya. Binadamu, that's their nature. Hiyo ni nature yao. So katika kutumika, usitegemee chochote kwa wanadamu, tegemea vyote kwa Mungu. Kwa nini? Yeremia 17:9 anasema moyo ni mdanganyifu. Mungu mwenyewe ana appreciate nguvu ya moyo. Kwa sababu moyo ni kama dusty bin, ni mahala penye collection ya kila character, ni gala, ni mahali vitu vimehifadhiwa. Kwa mtu anakuhagi leo, kushoto, kulia, anakuhagi. Na mara nyingi wanang'ang'ania kweli, wanakuhagi, anakuhagi. Anaweza kukutana nao akamwambia, jamani, natamani ningelala hapo chini ukanyage kwenye mgongo wangu. Natamani ningeweza kukuweka mfukoni. Natamani ningeweza kukupepea hata na mifuniko ya ndoo katikati ya hili jua. Hao watu, hey, siku wakiamua watakayosema juu yako, unaweza ukajuta kukutana na wao. So nini unachokifanya? Unahakikisha kiti cha enzi kina smile, wala sio binadamu ana smile. Unahakikisha kiti cha enzi kina smile, wala sio watumishi wana smile. Unahakikisha kiti cha enzi kina smile, wala sio dini yako ina smile. Poteri mbali. Ukisha kamatana na Mungu, binadamu aweza akafurukuta. Mbingu ikisha kukubali, binadamu ni victim, hata kukubali somewhere around the corner. Kuna watu wameandikiwa kukuelewa mbinguni. Kwa nini unatumia muda mrefu kwa kung'ang'ana nao kuelewe leo? Yaani kuna watu Mungu alishapanga hawa watakuelewa kule mbinguni, wakati unapiga misele na malaika Gabriel ndio watakuelewa kwamba kumbe mtumishi ulikuwa hivi, okay. Sasa hao waache. Usijaribu kutengeneza mazingira au kukuelewa hapo, usijifafanue. Kuna waliotengwa kuwa wajinga, mimi wanaamini. Kwa sababu Biblia inasema kuna ambao hawataokoka. Yaani Mungu mwenyewe anajua kuna majitu kabisa, kuchange ni ngumu. So katika kutumika unachagua kufurahisha watu, kupata appreciation za watu, au kufanya kitu gani. Na hakuna watu wanakuwa rafiki sana na wewe unapokuwa pale chini. Leo kuna mtu unaelewana naye sana kwa sababu umepangisha. Siku ukimwambia umenunua ploti, ndio utakuwa mwanzo wa uadui. Hii ni nature ya binadamu. Lakini unapomwambia nisaidie niongezee kodi, nisaidie unga, anakwambia usiogope, hayo ni mapito, uko tu njiani. One day yes. One day yes, umekuwa na safari ni kila siku anakwambia one day yes, one day yes. Yaani ana appreciate wewe kumtegemea. Siku akisikia umefanya boom, unakuwa mwanzo wa adui. Na watu hawa hawako kule nje, huwa wako makanisani. Ndio maana kuna mtu akisikia mtoto wako amefeli, moyoni anafanya graduation, anashangilia. Lakini huku nje analia. Ndio maana Biblia inasema moyo ni mdanganyifu, kwa sababu mtu linaweza likalia huku nje, jamani kanisa, lakini kule ndani anasema oh yeah, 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 nilijua, yes, nipe 5. Lenyewe moyoni linapigiana 5 lenyewe kule moyoni. Limoyo jeusi ti. Nilishaona watu ambao wanakuja kuinuka kinyume na mtu siku zote ni wale ambao waliwahi kukaa karibu na wewe na kukusifia. Nilishachunguza na kugundua kabisa kwamba mtu anayekuambia huduma yako ni ya tofauti, yani mtumishi, huduma yako unaposimama hivi naanza kuona malaika, ndio hao hao wanaokuja kuwa mashetani mazuri kabisa na manyenyekevu katika kukushambulia. Sasa unafanya nini? Unafanya uamuzi.
Kwamba ni mbingu smile, full stop, sio watu. Umenielewa mtu wa Mungu? Kila mtu arudi kwenye nafasi yake ya kiungu. Labda aliwahi kuwa mwombaji, mwimbaji wa usafi, uliwahi kujihusisha kwenye hiki, kwenye kile, unajua. Uliwahi kuwa mtu wa kuvuna nafsi, ukafika mahali ukasema, mamikutano yenyewe nakula ila kama nitaka hapa nyumbani. Samaki ametoka kwenye maji. Na ukifuatilia baadhi ya maeneo kwako yatakuwa yameanza kudanja, ni vile tu hujajua. Unapotoka kwenye nafasi ya kiungu, kila kinachokuhusu kinaharibika, kinakauka. Hivi hujawahi kuona mtu hata akipanda mti wa kivuli unakufa? Kila kitu kinachohusiana na kinakuwa tu na ukame, na ukame, na ukame. Yaani mwenyewe anafika mahali hata kitanda chake anakichukia. Unajua kuna mtu anakuambia, mimi napenda sana nije kukaa hapa kwako. Yaani mwenyewe kwake hapendi, anafurahia kukaa kwa jirani. Kila kitu kinakuwa ovyo pale ambapo unatoka kwenye nafasi yako ya kiungu. Mwambie Mungu akuvunje lipembe fulani la kutotaka kutumika kama. Unajua Yesu anasemaje? Msipokuwa kama vitoto. Yesu hakusema watoto, alisema msipokuwa kama vitoto. Hii habari hautumiki, ni hadi umetafutwa wewe, wewe ni special, ni hadi umepigwa simu wewe, hutakanyaga, ni hadi umepigwa simu wewe, ni hadi umejuliwa hali wewe. Kwa nini usipige simu wewe? Pride. Lucifer alitolewa mbinguni si kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya pride, kiburi. I'm too special. Mimi ni wa tofauti kabisa na mbarara zingine. Hauna tofauti na aliyoko kushoto. Sisi ni sawa. Kaa kwa kutulia kwa Kristo. Nionyeshe huduma ambazo matajiri wametengewa siti za kukaa. Hizo huduma haziwezi zikaenda, na kama zilienda zilifia njiani, na kama bado zinaendelea zimeshakufa, ni kwamba tu hujaona huku nje kwamba kuna wao they are very special, wakaa upande huu, alafu wale wa kawaida wanatengewa sehemu fulani. Hicho kitu kimetoka wapi kwenye mwili wa Kristo? Na ndio maana imefika mahali sasa hata watumishi sasa wanapangiwa cha kuhubiri, kwa sababu sasa ana kundi special. Kwa hiyo linamwambia usije ukahubiri kuhusu uchawi, usije ukakemea, usije ukaonya, usije ukakaripia, usije ukazungumzia habari za siku za mwisho. Hubiri mafanikio basi. Na inabidi awatii kwa sababu amewapa nafasi ya kuwa miungu ndani ya kanisa. Niko hapa kukukumbusha kwamba mabaki ya kweli ya wakina Paulo bado yapo, wakina Timotheo tupo. Tutainyosha Injili, tutainyosha Injili, tutainyosha Injili, tutainyosha Injili. Na kila mtu na watu wote lazima watakuwa kama vitoto, kama Yesu anavyosema, lazima watakuwa kama vitoto. Back to your divine position. Rudi kwenye nafasi yako ya kiungu. Fanya maamuzi. Isikuwa ni mhudumu unasema, ile kazi bwana, ile naona ni kazi ya ziada. Hakunaga utumishi wa ziada. Kila nafasi ulio nayo ukaisimamia na ufahamu, kuna mahali utavuka bila maumivu. Yohana 12:26. Yohana 12:26. Yohana 12:26. Yohana 12:26. Yohana 12:26. Yohana 12:26 anasema mtu akinitumikia wala sitamheshimu kabisa. Basi Biblia yangu nitakuwa nimeprint hapo stationery.
Yohana 12:26.
Hebu tusome.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo.
Mtu akinitumikia na anifuate,
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Simple. Na Baba akisha kuheshimu, lazima binadamu akuheshimu. Shida yetu tunatafuta kuheshimiwa na watu. No, no, no. Mungu akisha kuheshimu, binadamu hana namna, lazima atakuheshimu. So tunayedili naye ni Mungu. Tukisha seto na Mungu, tumesha seto na wengine. Mungu akupe neema ya kurudi kwenye nafasi yako ya kiungu. Ukiona unabembelezwa ili utoe, bado hujitambui, hauko sawa na umelemazwa, ukifikiri ni upendo, lakini napenda nikukumbushe hilo ni pengo. Hautasikia hata siku moja nikisema kwenye maiki, jamani, kama wewe ni mwana partner, naomba, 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 naomba. What a curse. Hiyo ni laana. Naomba ujikaze. Mwambie Yesu ajitahidi. Unajua tunapenda vitu vinyonge.
Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi, Bwana Yesu, Bwana Yesu jitahidi walete mwezi huu. Leta kwa ajili yako. Leta kwa faida yako. Leta uendelee kusurvive na kuishi. Mungu akupe neema ya kurudi kwenye nafasi yako. Na usirudi kama wale Wakristo wengine, rudi kama kamanda katika Kristo. Rudi kama soja katika Kristo. Rudi kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Hatutaomba, simama juu tumshukuru Mungu. Unajua tunapaswa kukua, eh? Usitake sasa nianze kubembea kwenye utosi wako. Si unarudi, yaani usiweze nikakwambia rudi. Wewe mwenyewe unarudi mwenyewe. Amen. Kwa hiyo usitake nikutabirie sasa haleluya na kuona ukirudi. Si maamuzi yako. Weka mikono yako miwili juu. Anza kumshukuru Mungu. Kwanza mshukuru kwa kuwa wewe una nafasi ya kiungu. Everyone has his own place. Kila mtu ana nafasi yake. Mshukuru kwa ajili ya hiyo nafasi. Mshukuru kwa ajili ya hiyo nafasi. Mwambie Baba, asante kwa kunipa nafasi ya kiungu inayoamua kuishi kwangu. Inayoamua kuishi kwangu. Inayoamua kuishi kwangu. Inayoamua kuishi kwangu. Asante kwa kunipa nafasi yangu ya kiungu, kama ulivyompatia samaki nafasi yake, kama ulivyompatia samaki nafasi yake, kama ulivyopatia mtu nafasi kwa ajili ya kuishi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kiungu. Ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kiungu. Ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kiungu, nafasi ya kukutumikia. Yes, inua sauti yako, inua sauti yako. Inua sauti yako ya shukrani, inua sauti yako ya shukrani. Katika jina la Yesu Kristo aliye. Sema kwa jina la Yesu, chochote cha kunitenga na nafasi yangu ya kiungu, yeyote anayetumika kuniondoa kwenye nafasi yangu ya kiungu, ninajitenga naye, ninajitenga naye. Chochote cha kunitoa kwenye nafasi yangu ya kiungu, ninajitenga nacho. Omba hilo ombi kwa dakika moja, omba hilo ombi kwa dakika moja. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, chochote cha kunitenga, chochote cha kunitenga, chochote cha kunitenga, chochote cha kunitenga, chochote cha kunitenga na nafasi yangu ya kiungu, ninakiondoa leo. Yeyote anayetumika kama rafiki, kama yeyote kwenye maisha yangu kunitenga na nafasi ya kukutumikia, ninamuondoa leo, ninamuondoa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Chochote na yeyote wako nitenga, chochote na yeyote wako nitenga, chochote na yeyote wako nitenga na utukufu uliofichwa kwenye nafasi yangu, ninakataa, ninajitenga, ninajitenga kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, in Jesus mighty name. Ombi letu la tatu, nataka tukamwambie Baba, naomba neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Inua sauti yako, omba, omba, omba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba nafasi ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba nafasi ya kudumu kwenye nafasi yangu. Naomba neema, naomba neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema, neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Uhai wangu, kufanikiwa kwangu, matunda yangu yanaonekana ninapokuwa connected na chanzo changu, ninapokuwa connected na nafasi yangu, ili nisirudi utumwani. Naomba neema, ya kudumu kwenye kutumika kwangu. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema, neema ya kudumu kwenye kutumika kwangu. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye kutumika kwangu. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, neema ya kudumu kwenye kutumika kwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema, neema ya kudumu. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Nipe neema, neema ya kuishi, neema ya kukaa kwenye divine position, kwenye divine position, kwa ajili ya encounter, kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya kukutana na wewe, kwa ajili ya kuonekana na wewe, kwa ajili ya kuhifadhiwa. Naomba neema, neema ya kudumu, neema ya kudumu, neema ya kudumu, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba neema, neema ya kudumu, neema ya kudumu, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu ya kiungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Naomba neema, neema ya kudumu kwenye nafasi yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Naomba hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Hiyo neema iko juu yako katika jina la Yesu. Nafasi yako ya kiungu umerudishwa katika jina la Yesu. Nenda ukaone matunda ya nafasi yako katika jina la Yesu. Nenda ukadumu kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Kazi zako zimebarikiwa katika jina la Yesu. Kazi zako zimebarikiwa katika jina la Yesu. Ukazae matunda katika yote. Njia zako zikazae katika jina la Yesu. Mungu akainue watu sahihi kwa ajili yako. Usiondoshwe kwenye nafasi yako tena. Usiondoshwe kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Ukadumu katika nafasi yako katika jina la Yesu. Usiwezwe na uvamizi katika jina la Yesu. God bless you.